Alipaswa kupatikana mrithi katika ardhi hii ya Mtalemwa ambaye nitamkabidhi.
Kwa hiyo vingine vitu vya kike vya kiutu uzima siwezi nikamwambia. Ameshakuwa mtu mzima yule.
Au labda ibada yoyote inaweza ikafanyika ili kuvunja hiyo miiko.
Unataka kuleta laana kwenye kijiji chetu?
Nilikuwa nimebandika sufuria ya chakula lakini narudi sijaikuta.
Ai! Dada, mbona kama huko sawa?
Mimi sio dadako, dadako huyo ambaye ana adabu.
Nataka wewe yako, mimi napenda.
Homa yo. Inavyoonyesha kwamba zile siri zote zinaenda kuvuja.
Taratibu.
Yaani kwa jinsi ambavyo tumemuona Batuli ni mtu ambaye hajiamini, yaani yupo.
Hivi unakumbuka mama yetu alivyozikwa usiku? Watu walikuwa wachache na isitoshe walikuwa wamevaa vinyago usoni.
Ni kijiji ambacho hakiruhusu dini yoyote kufanya ibada ndani ya hiyo ardhi.
Maana kila siku nikipata barua inaniambia labda ni saa 8. Kwa mfano hiki kikao kilikuwa ni saa 8. Na wanasema mahali pale pale. Lakini muda umefika, naona watu wote wana kijiji.
Mwana kwetu, usinichanganye. Muda ni ule ule na mahali ni pale pale.
Unayo wapi?
Kisimani.
Kufanyeje?
Kuteka maji.
Kuna matengenezo, wewe mrudi.
Wengine wachote maji, wengine wasichote maji. Huo ndio utaratibu gani?
Kufanya mbinu zote ili hawa mbuzi waondoke katika kijiji chetu, lakini imeshindikana. Hivyo basi itabidi ifanyike kafara ya damu.
Batuli itakuwa anatoa siri za kijiji.
Ardhi hii ya Mtalemwa kwa muda mrefu sana imekosa kiongozi, yaani imekosa chifu.
Huyo ndo atakuwa chifu wa ardhi ya Mtalemwa.